أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Limetumika ndani ya Qur'ani katika Suratu Nas, Mwenyezi Mungu aliposema min sharril waswasi alkhannas. Na temshi hili ni masdar ya fi'li ambayo kwamba ni arrubaiyu. Fi'li yenyewe yasema waswasa yuwaswisu waswasan. Kwa hivyo neno waswasi kawa matamshi mengi ya Kiswahili ni ya lugha ya Kiarabu, kisha ndiyo yale matamshi mengine yametoka katika lugha nyingine kama wanavyozungumza. Wasiwasi wenyewe wanasema ni hadithu nafs, ni mazungumzo ya nafsi. Wakati mwingine huwa ni wasiwasi wa muda, baada ya kumalizika muda fulani yale mambo huondoka. Wakati mwingine wasiwasi kama ule huwa ni wa kuendelea. Ukiendelea ndiyo pale mtu huambiwa ana maradhun nafsiyun, ana ugonjwa wa kinafsi, ugonjwa ambao huhitajia baada ya hapo kutibiwa, ikiwa ni kwa matembe au ikiwa ni mtu kupewa ushauri. Lakini lau hautotibiwa ugonjwa kama huu, maradhi ya wasiwasi, kuanzia pale yanapomwanza mtu, lau hayatoshughulikiwa yatibiwe, humpelekea mtu kama yule mpaka mwisho yakamharibia dini yake, yakamharibia muamala wake na watu, mpaka mwisho humpelekea maradhi yale yakamharibia mtu akida yake. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde. Wakati mwingine hupelekea maradhi hayo mpaka mtu akashikwa na wazimu. Wakati mwingine tukimwona mtu ana wazimu, ule wazimu huo umeanza maradhi ya wasiwasi, lakini yale maradhi hayakushughulikiwa, hakukutokea watu wa kumshauri yule mtu, wa kumpa nasaha, mpaka mwisho hutoka katika maradhi ya wasiwasi yakaingia katika maradhi ya wazimu. Wanazuoni wataja baadhi ya a'radh, yani mambo gani tukimwona nayo mtu sisi tunaweza tukahisi kwamba huyu tayari ameanza maradhi ya wasiwasi. Na maradhi ya wasiwasi, ndugu zangu, yako sampuli mbili. Kuna wasiwasi wenyewe huita alwaswasul qahariyu, na kuna wasiwasi mwingine wauita alwaswasu atanasuliyu, kama sikukosea, atanasuliyu. Alwaswasu alqahariyu ndio huo ambao tuuzungumza sasa. Alwaswasu tanasuliyu tutakuja kuona alwaswasu fi tasalsuli, sio atanasuli. Alwaswasu atasalsuliyu tutakuja kuona nao ni wasiwasi sampuli gani, na pia ni wasiwasi humuingia mwanadamu wakati mwingine. Alwaswasu alqahariyu wenyewe wanasema miongoni mwa a'radh, miongoni mwa mambo ambayo tukimwona nayo mtu twaweza tukahisi kwamba huyu ana alwaswasu alqahariyu, wanasema ni hofu, ni uoga ambao kwamba hauna sababu. Yaani ukamwona mtu ni muoga, ana wasiwasi au ana uoga na kila kitu, Hata kitu ambacho kwamba hakitii uoga, yeye ukamuona kitu kama kile yuakiogopa. Kwa mfano, yuogopa kumpa mtu mkono, aona kwamba akimpa mtu mkono tayari ataambukizwa maradhi fulani. Kwa hivyo yeye ataka akimpa mtu mkono, amempa huku amevaa gloves, au pengine kusalimiana tu, wakati yule anayemsalimia ni mtu wa kawaida pengine. Na nazungumza haya, sizungumze wakati huu labda kuna maradhi ya corona, tuzungumza hata wakati ambao maradhi haya yalikuwa hajadhihiri. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa wasiwasi wa uoga. Yani yeye aona akikupa mkono tayari kuna maradhi fulani utamwambukiza kupitia kwa nini? Kupitia kwa ngozi yako. Wenyewe wanasema ile ni katika sehemu ya maradhi ya wasiwasi. Shaka, ukamwona mtu ana shaka shaka nyingi nyingi, yani shaka, aweza akaenda kitandani amelala kisha akafanya shaka, lakini nimeufunga mlango, na ameufunga mlango, ameufunga mlango na ameupiga kufuli vizuri, lakini ataboga kitandani kisha atafikiria, inawezekana huu mlango mimi sikuufunga. Atakwenda atauangalia, atauchungulia, nimeufunga kumbe. Atarudi tena kitandani, ataketi, yawezekana, unajua mimi mwanadamu. Atakwenda aishike ile kufuli aipige pige hivi, ni kama kuangalia imefungika. Ataona pengine bado, pengine amuite mtoto fulani, nenda kuangalia mlango nimefunga. Mtoto uangalie mlango umefunga, aone bado, amwambie mama watoto, hello, hakikisha, unajua mambo ya watoto, watoto wajua hawaaminiki hapa, nenda ukahakikishe wewe. Yaani yeye amehakikisha mara mbili, amemtuma mtoto, amemtuma mke, na bado anashaka kuona ya kuwa bado mlango hajaufunga. Na ndio ule wasiwasi tukauzungumza wakati wa nyuma, wasiwasi katika udhu. Mwanzo wa darasa zetu katika masala ya ibada tukasema kuna wasiwasi katika udhu. Ukamwona mtu atawadhi, atatawadhi, atasukutua, atapandisha maji puani, kisha ataona kama ambaye kuna kitu nimekiacha mimi. Ataanza tena, ataosha, atafika uso, ataosha mikono, ataona la, udhu wangu haujaswihi, ataanza tena. Yani yeye atafungua mfereji, watu watatawadhi, wataondoka, yeye atatawadhi mpaka swala itakimiwa. Kuna watu wasiwasi wao ni kule katika udhu, na kuna wengine wasiwasi wao si kule katika udhu, wasiwasi wao ni kwenye swala. Nawaitu salli fardhu salati dhuhuri 4 rakaat, Allahu akbar. Kisha ataona pengine nia yangu haikuwa mzuri, si ndio? Atafungua swala, nawaitu salli fardhu salati dhuhuri, Allahu akbar. Imamu yuendelea kusoma, ataona bado, au pengine ataanza wajjahtu wajhi, atasoma sura, amefika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ataona yaonekana hii maliki yaumiddin sikuizungumza, sikuitaja hii. Atafungua swala tena aanze nawaitu Allah. Yani imamu itakuwa hali ni hiyo mpaka imamu akishakuanza ataka kurukuu sasa, na ndio utamuona mtu Allahu akbar, waladdallin, amin, na yeye atarukuu. Na haya ni mambo ambayo tumeyaona, ni watu ambao tuliishi nao, hasa tulipokuwa madarasa Mambrui, tuliwaona watu wenye maradhi kama haya. Kwa hivyo ni wasiwasi huu, na ni kama tunavyozungumza ni ule wanaoita alwaswasu alqahari, huanza kidogo kidogo, lakini lau washughulikiwa na lau waingiliwa ni ugonjwa ambao kwamba utaondoka. Ikiwa haukuingiliwa ni ugonjwa ambao utamwathiri mtu baadaye. Katika a'radh, katika mambo ambayo tukimwona nayo mtu twahisi ya kuwa huyu ana maradhi ya wasiwasi, alwaswasu alqahariyu, wanasema ni alkhawfu zaidu min almaut, ni mtu ambaye yeye yuogopa kufa kupita maelezo. Yuogopa ile hofu yake ya kuogopa kufa, yuogopa kupita maelezo. Halali na haramu yuogopa kupita maelezo. Mtu atakuuliza, hii nyama umenunua wapi? Nimenunua bucha fulani. Aliyechinja amjua? Simjui. Waonaje, wajuaje pengine nchinjwa na mtu ambaye si Muislamu?
Na wajuaje pengine anchinjwa na Muislamu lakini hakupiga takbira wakati wa mchinja? Wajuaje pengine wakati wa mchinja hakumuelekeza kibla? Yani maswali madogo madogo, ile atashkiku fil halali wal haram, kutiatia shaka katika mambo ya halali na haram. Hii kanzu niliyoivaa nimeipata wapi hii? Nimenunua mahali fulani. Na huyo mtu ameipata wapi? Najuaje kama aliiba? Sasa kila kitu, yani utamuona mtu yuaenda mpaka yuajitilia shaka, mimi sitoivaa tena hii kanzu. Hasa yuatoa hukumu, sitoivaa tena hii kanzu. Kwa nini? Yawezekana ya haramu, yawezekana yule jamaa aliniuzia alikuwa ameiba, kwa hiyo mimi sitoivaa kwa sababu nikiswalia na kanzu kama hii swala yangu haitoswihi. Sasa ile shaka nyingi ya alhalalu walharam hupelekea mtu mpaka akawa ameingiwa na maradhi ya wasiwasi. Na haya ndugu zangu tunazungumza ni mambo huwapitia baadhi ya watu. Katika mambo ambayo kwamba huthibitisha kuwa mtu ana maradhi ya wasiwasi ni kuona ukorofi. Kuona ukorofi, rangi, namba. Yani akija kurabu, utajua kurabu wana tabia kukufanyia haja, hasa ukiketi chini ya mti na yeye yuko juu, hasa nguo yako ikiwa nyeupe, hupenda haswa kufanyia haja. Basi kuna baadhi ya watu ile kurabu akisha kumfanyia haja, yeye hachukulii kwamba tabia ya kurabu ni kuudhi. Yeye huchukulia asingelifanya hivi ila kuna kitu fulani kitatokea. Asingelifanya hivi ila kuna kitu. Kiarabu wanaita atashaum, kuona ukorofi kwa kila kitu, rangi fulani ya kuonyesha ukorofi, namba fulani ya kuonyesha ukorofi, ndege fulani ya kuonyesha ukorofi. Mara likitokea jambo fulani tayari wewe ushalifasiri kwa namna fulani, wakati sivyo, lakini wapenda kuitumia ile nafasi ya atashaum. Mambo kama yale ndugu zangu yakizidi hupelekea katika maradhi ya wasiwasi. Wakati mwingine maradhi ya wasiwasi huletwa na hofu ya majini. Ndugu zangu, hamjawasikia mtu mara mtu akwambia kuna watu hunijilia wakanambia. Watu gani hawa shekhe wanaokujilia wewe? Kuna watu hunijilia wakanambia. Mtu mimi na watu wangu, usinione hivi, nina watu wangu huja wakanambia mambo ambayo kwamba yatafanyika na bado hayajafanyika. Ndugu zangu, sasa yule mtu huendelea huendelea huendelea, jambo lolote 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 ambalo kwamba lampitia katika maisha yake, yeye ana watu wake washamwambia, ana watu wake walikuwa wamempa habari. Basi mambo kama yale ndugu zangu ni katika mambo ambayo hupelekea katika maradhi ya wasiwasi na mengine mengi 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 ambayo kwamba baadhi ya ulamai wameyataja ya kuwa humpelekea mtu katika maradhi ya wasiwasi. Ala kulli hali ndugu zangu, wasiwasi ni maradhi, na wanasema wakati mwingine wasiwasi ni maradhi wirathi. Baba aweza akawa na wasiwasi na akamrithisha mtoto wake maradhi kama yale ya wasiwasi. Sasa mtu akiwa na wasiwasi ndugu zangu ni afanye nini? Mtu akiwa na wasiwasi ni asiufuate ule wasiwasi ambao wampelekea katika mambo kama yale. Jambo lolote kwako lifanye ni sahali. Ikiwa ni nyama umekwenda umenunua na humjui aliyechinja, wakati wa kuila piga bismillah. Bismillah yako imeketi nafasi ya kuwa umeichinja. Ndivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyotufundisha. Pesa uliyoipata, amekuja mtu mathalan amekupa shilingi 2000, huna dharura kutaka kujua na yeye hii 2000 ameipata wapi, na huko ilipatikaniwa wapi. Je, yawezekana vipi imeibiwa? Angalia wewe ile pesa iliyoingia kwako imeingia kwa njia gani. Ikiwa wewe umenipa mimi, basi hiyo pesa ni halali kwa sababu wewe umenipa. Kwako imetoka wapi? Ikiwa nina hakika umeiba, ikiwa nina hakika kazi zako ni za haramu, mathalan wewe ni mtu wa uzabaa na hauna kazi nyingine, sasa hayo ni masala mengine. Lakini mtu ambaye kwamba kazi yako yajulikana ni kazi ya halali, Hakutokuwa na dharura wa kisheria ya kutaka kujua kabla ya wewe pale dukani kwako zile pesa nani alikuletea, alinunua nini, na mbona sikumuuliza aliponunua hiyo pesa yeye aliipata wapi. Haya yote ndugu zangu ni katika mambo ambayo humsaidia mtu zamani akishikamana nayo kumuondoshea yale maradhi ya wasiwasi, kama namna tulivyofanywa takriri na wanazuoni wetu rahimahumullah. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufundisha namna gani ya kukabiliana na maradhi kama haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Salih ibn Kaisan kumpokea Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud kumpokea Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ambayo ni marfu'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lilmalaki almuwakkali biqalbi ibn adama lammatan. Mtume asema inna lilmalaki almuwakkali biqalbi ibn adama lammatan, yule malaika aliyewakilishwa katika moyo wa mwanadamu ana lamma. Lamma katika Munjid, katika kamusi wanafasiri wanasema ni khatratun fil qalbi. Khatra maana yake ana wazo ambalo kwamba hulipitisha katika moyo, na wengine wamefasiri katika kamusi wanasema ni dunuwun fil qalbi, yani yule malaika ana ukuruba katika moyo wa mwanadamu. Kisha Mtume akasema walishaitani lamma, na shaitani vile vile ana wazo hulipitisha katika moyo au ana ukuruba fulani na moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu kwa upande fulani kuna malaika yuko karibu na moyo ule au hutia wazo moyo ule, na kuna sheitani ambaye yuko karibu na moyo ule au hutia wazo moyo ule. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, falammatul malaki i'adun bil khairi wa tasdiqun bil haqqi wa raja'u salihi thawabihi. Wazo la malaika analokutia katika moyo wako ni kukuzoezesha mambo ya kheri na kukusadikishia haki na kukufanya utarajie malipo ya mambo mema unayoyafanya. Tumeswali alfajiri sisi na tumeketi hapa, tuko darasani. Wazo la malaika litatupitia moyoni kuwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatutupitisha bure kwa haya tuliyoyafanya. Hatuwezi kutoka majumbani kwetu tuje msikitini tuguse maji tuswali tukae dakika 40 hizi au 30 tuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha Mwenyezi Mungu atupitishe patupu. Ila siku ya Kiyama tutakwenda kuona thawabu. Haya ni mawazo yametiwa na malaika, ni ile khatara ambayo malaika ameitia katika moyo wako. Kisha Mtume akasema walammatu shaitan, na wazo la shaitani i'adun bisharri wa takdhibun bilhaqqi wa qunutun min alkhair. Wazo la shaitani analomtia mwanadamu ni kumweka, ni kuonyesha mambo ya shari, wa takdhibun bilhaqqi, na kumkadhibishia haki. Hata jambo likiwa ni la kweli, shaitani huja akamkadhibishia mwanadamu. Wa qunutun min alkhairi, na humkatisha tamaa na mambo ya kheri, humkatisha tamaa. Aweza akakuingia Ibilisi akakwambia, shetani akakwambia, wakati wa swali uliwaza mambo mengi kwenye swala yako, swala yako haikubaliwi, Mwenyezi Mungu haitaki. Taban, si vizuri kuswali huku una mawazo nje ya swala, lakini tambua kwamba hayo ni mawazo ya shetani. Basi na mfano mambo kama haya, aweza akakuingia na wazo akakwambia hata ukifanya jambo fulani Mwenyezi Mungu hatakukubalia kulingana na madhambi ambayo uko nayo. Yale yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia ni Ibilisi au ni sheitani hukutia wazo katika moyo wako. Sasa ya Rasulullah, mawazo kama haya yakitujilia tufanyeje?
Ikiwa wazo la Ibilisi, wazo la malaika, tufanye nini? Wazo, Mtume atuambia hivi, fa idha wajadtum lammata almalaki, ikiwa lililopita ni wazo la malaika, na nimesema wazo la malaika ni kuzoezesha mambo ya kheri, ni kusadikishia haki, ni kukufanya utarajie thawabu za amali mzuri unazofanya. Mtume asema ikiwa umepata mawazo hayo katika moyo wako, fahmadullaha wasaluhu min fadlihi, sema alhamdulillah, muombe Mwenyezi Mungu akupe fadhila zake. Wa idha wajadtum lammata shaitan, na mkipata wazo la shaitani ambalo kwamba limeingia kwenu, fasta'idhu billahi wastaghfiruhu, pigeni a'udhu billahi na mulete istighfar. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, yule anayetawadhi akaona udhu wake haujaswihi, yule anayeswali akaona bado kuna kitu hajakifanya, lile huwa ni wazo sheitani amemtia, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Dawa ya huyu mtu ni aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akijilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitan, ataendelea na mambo yake, wala asiufuate ule wasiwasi wake, na aendelee kuleta istighfar. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi nyingine ambayo Mtume Muhammad yuwatupa muongozo kwenye masala kama haya ni hadithi ya Uthman ibn Abil As. Huyu ni sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qiraati, Sheitani amenijilia wakati na swali, akaniharibia, akaingilia kati ya swala yangu na kisomo changu. Yani sheitani alikuja akaingilia kati mpaka nikawa najua sijui nasoma nini, mpaka ikawa na swali na sijui na swali vipi na swali rakaa ngapi. Mtume akamwambia Uthman ibn Abil As, akamwambia dhaka shaytanun yuqalu lahu khinzabun, huyo ni sheitani jina lake aitwa Khinzab. Fa idha ahsastahu, wakati unaposwali ukamhisi huyu sheitani amekujilia, utahisi vipi? Utahisi kulingana na kisomo chako, utahisi kulingana na swala yako. Mtume amwambia Uthman ibn Abil As, fata'awadh billahi minhu, jilinde kwa Mwenyezi Mungu na yeye. Watful an yasarika thalathan, na utufie mate kushotoni kwako mara tatu. Kutufia ni kama nilivyozungumza jana wakati tukizungumza masala ya ndoto, si kutema mate, ni kule kusema pu, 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 kutufia tu mara tatu upande wa kushotoni. Piga audhu billahi, tufia mara tatu upande wa kushotoni, kisha uendelee na swala yako. Hii ndugu zangu ni hiyo inayoitwa alwaswas alqahari. Kwa ufupi ndugu zangu, alwaswas alqahari dawa yake kubwa ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shetani. Wasiwasi wowote ambao kwamba wauona, na mimi nazungumza kulingana na al-ilaju an-nabawi, nazungumza ilaji ya Bwana Mtume Muhammad, kupewa vidonge, sio upate usingizi nini, haya ni matibabu yako kisasa, lakini nazungumza ilaj al-qahari kwa muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule ambaye ana maradhi ya kuogopa kila kitu, kila kitu akiogopa, basi dawa yake kubwa ni ajilinde kwa Mwenyezi Mungu minashaitani arrajim. Yule ambaye ana wasiwasi kama tulivyotangulia kusema ya kuona yeye ana watu wa kichwani huja wakamwambia mambo, dawa yake kubwa ni kujilinda billahi kwa Mwenyezi Mungu minashaitani arrajim, kuleta istighfari kwa wingi. Haya ni mambo humsaidia sana mtu katika kumuondoshea ule wasiwasi alqahari. Kisha ndugu zangu, tumesema kuna wasiwasi at-tasalsuli, wasiwasi fi tasalsul. Wasiwasi fi tasalsul humuingia mwanadamu, lakini si kwa namna hii. Masahaba walikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma yataadhamu ahaduna an yatakallama bihi. Sisi kwenye nafsi zetu wakati mwingine huja mawazo fulani, mawazo ambayo kuyazungumza mtu yuashindwa. Tutakuja kuyazungumza baadaye ni mawazo gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawauliza masahaba, aw kad wajadtumuhu, mshayapata hayo mawazo? Katika riwaya nyingine Mtume alisema Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah alladhi aradda kaidahu ila alwaswasa. Mtume anauliza aw kad wajadtumuhu, mshayapata hayo mawazo kwa nyoyo zenu? Masahaba akamwambia Mtume naam, tushayapata. Katika riwaya nyingine walimwambia Mtume, ya Rasulullah, afadhali mmoja wetu aunguzwe mpaka awe kama makaa kuliko kuzungumza baadhi ya mawazo ambayo humpitia mwanadamu. Hapa Mtume aliwaambia masahaba akawaambia, dhaka sarihul iman, hiyo ndiyo imani ya wazi. Je, yamaanisha mtu akiwa na huo wasiwasi ndio huwa ana imani ya wazi? Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Maadi wakati yuizungumza hii hadithi asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambia dhaka sarihul imani alimaanisha kwamba kile kilichowazuia mpaka hayo mawazo mkawa hamuwezi kuyazungumza, kile kilichowafanya mkasema ni afadhali mtu aunguzwe mpaka awe makaa, lakini hayo mawazo asiyaseme, hiyo ndiyo imani ya wazi, ndiyo imani safi. Haya si maneno ya Ibn al-Qayyim, lakini yule aliyetia sherehe katika Zadul Maadi Ibn al-Qayyim ameieleza sherehe kama hii. Wasiwasi fi tasalsul nini? Wasiwasi fi tasalsul, wakati mwingine mwanadamu humpitia akawaza, hivi Mungu yukoje? Haya ni mambo humpitia mwanadamu, hivi huyu Mungu haswa yukoje, yukoje yani? Kisha ukaanza kutasawar, ukaanza kusawilisha, labda Mwenyezi Mungu uko hivi, labda amekaa namna fulani, labda katika arshi yake si. Wakati mwingine humpitia mawazo mwanadamu, mawazo kama haya. Na wanazuoni wa tauhidi wametupa kaida mzuri sana sana tena, wametuambia wa kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalik, mawazo yoyote yanayokupitia akilini kumhusu Mwenyezi Mungu, wakati utaposawirisha kama Mwenyezi Mungu hajmi yake sampuli fulani, basi wewe jua kuwa Mwenyezi Mungu yuko kinyume na mawazo yangu. Yani Mwenyezi Mungu vile unavyowaza wewe, Mwenyezi Mungu hako kwenye mawazo yako. Yani Mwenyezi Mungu hayuko namna ambavyo kwamba wewe wawaza. Hii yenyewe wanasema ni wasiwasi fi tasalsul. Wakati mwingine mwanadamu hupitiwa na mawazo, mimi naamini Mwenyezi Mungu aliniumba, lakini na huyu Mungu naye kaumbwa nani? Kisha na huyu alimuumba Mungu na yeye ameumbwa na nani? Humpitia mwanadamu. Sasa wasiwasi kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Ukianza kupitiwa na mawazo kama hayo, sijui Mwenyezi Mungu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, au kupitiwa na mawazo Mwenyezi Mungu nani, ikiwa Mungu aniumba mimi, kisha nani amemuumba Allah? Ukianza kupitiwa na mawazo haya, Mtume asema soma hii aya iliyomo katika Suratul Hadid aya 3. Soma, Mwenyezi Mungu asema huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Isome hii aya. Katika hadithi nyingine Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia Zumail Simak ibn al-Walid al-Hanafi. Huyu ni bwana alikuja kwa Abdullah ibn Abbas. Abi Zumail Simak ibn al-Walid al-Hanafi alimwambia Ibn Abbas, ma shay'un ajiduhu fi sadri, ni kitu gani hichi ambacho kwamba mimi nakipata moyoni mwangu? Kuna kitu unipitia kwenye moyo. Ibn Abbas akamuuliza ni kitu gani, mawazo gani ya kupitia kwenye moyo? Abi Zumail akamwambia Abdullah ibn Abbas, wallahi la atakallamu bihi, wallahi siwezi kuyazungumza yale mawazo yanonipitia moyoni. Ibn Abbas akamuuliza ashay'un fi shakkin, je, ni mambo ya shakashaka? Yule akamwambia bala, ni wakati mwingine huwa ni mambo ya shakashaka.
Ibn Abbas akamwambia ma naja min dhalika ahadun, hakuna mtu ambaye ashaokoka na mawazo kama hayo. Yani kila mwanadamu namna atakavyoishi, kisha kuna wakati humpitia mawazo kama hayo. Amwambia hata sisi mbele ya Mtume yalikuwa akitupitia mawazo hayo mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika, mpaka mwisho aya sura Yunus aya 94. Kisha Ibn Abbas akamwambia Abi Sumail, amwambia ukihisi wasiwasi katika moyo wako kuhusu Mwenyezi Mungu, basi soma hii aya, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la yazalu nnasu yatasaaluna, hawatoacha kuwa watu wanaulizana, hatta yaqula qailuhum, mpaka mmoja wao aseme hadha Allahu khalaqa al-khalqa, huyu ni Mwenyezi Mungu ameumba viumbe. Faman khalaqa Allah, sasa na huyu Mungu na yeye ameumbwa nani? Mtume asema faman wajada min dhalika shay'an, yeyote ambaye atauona moyo wake wawaza mawazo kama hayo ya kutaka kujua Mungu ameumbwa nani, Mtume asema falyastaidh billahi, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu, waliyantahi, akome hapo hapo, asiendelee kuyawaza hayo mawazo. Kisha Mtume akasema, Mwenyezi Mungu asema, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'u al-alim. Hapa ndugu zangu, ukisoma kwenye Qur'an, ukisoma katika suratul A'raf, ukisoma katika suratul Mu'minun na ukisoma katika suratul Fussilat, sura tatu hizi, kuna aya tatu zimefuatana. Hizi aya wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi zimo katika suratul A'raf, katika suratul Mu'minun na katika suratul Fussilat. Zimefanana, zimetofautiana kidogo tu, lakini madhmun ya aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuwa mwanadamu ana mashetani sampuli mbili. Ana mashetani katika binadamu wenzake. Yawezekana yule rafiki yako unayezungumza naye ni shetani ya kuzuia katika mambo ya kheri, na kuna shetani katika majini ambaye hujaribu kuzuia katika mambo ya kheri. Na katika hizi ayat ambazo nimesema ziko katika hizi sura tatu, Mwenyezi Mungu kila sheitani ametoa muongozo namna ya kumkabili. Sheitani wa kibinadamu Mwenyezi Mungu ametuambia muongozo ni kumkengeuka na kumsamehe. Yaani usimshughulikie, achana naye, wala usiwe na habari naye, msamehe katika ushetani wake anaofanya. Sheitani wa kijini Mwenyezi Mungu ametufundisha dawa yake ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani huyo. Yule wa kibinadamu muondoshe, idfa billati hi ahsan. Yule wa kibinadamu a'ridh anhu, mkengeuke. Yule wa kibinadamu mfanyie ihsani. Lakini wa kijini Mwenyezi Mungu ametufundisha kuwa dawa yake kubwa ni kujilinda kwake yeye Mwenyezi Mungu na sheitani kama huyo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametufungulia kwa siku ya leo kuyazungumza katika haya mambo na maradhi ya wasiwasi. Na tumeeleza kuwa wasiwasi ni sampuli mbili, ni alqahariyu, alwaswasu alqahariyu na alwaswasu atasalsuliyu, na yote haya humpata mwanadamu, na yote Bwana Mtume Muhammad ametufundisha namna ya kukabiliana nayo. Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah, kesho tutakuja kuangalia mambo mengine katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tutakuja kueleza muongozo wa Mtume wakati mtu akikasirika. Zamani mtu akikasirika, zile hasira nyingi, je, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatufundisha nini katika masala hayo? Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe umri mpaka kesho tukutane katika darasa letu hili la alfajiri, na ni kama namna tulivyoahidi insha Allahu, pengine kesho tukizungumza haya mambo ya hasira, baada ya hapo twaweza tukaingia kuanza kuzungumza mambo ya Ramadhani, au kama tutaanza Jumatatu, au kama ni vile tutakavyoona insha Allah.
Kulingana na siku na kulingana na maudhui yetu anavyotupeleka, kwa sababu na Ramadhani nayo imefika karibuni, tukitarajia kwamba leo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaabani. Ijumaa ijayo insha Allahu tutakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ailete Ramadhani kwa njia ya kheri na atupe nguvu na taufiki tuweze kuyafanya mambo yatakayomridhi Mola Jalla Jalaluhu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.